Nairobi.
Ama kweli mtazamaji, siku za mwizi nazo ni 40. Na madaktari katika kaunti ya Homabay wametangaza kuanza kwa mgomo wao kuanzia saa 6 leo usiku. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, madaktari hao wamesema kuwa wanaohurumia wananchi wa Homabay watakaotafuta huduma za afya kutoka kaunti hiyo. Aidha, wameiomba serikali ya kaunti ya Homabay kuweka mazingira bora ya utendakazi wao. Muungano wa madaktari katika kaunti hiyo ulifanya kikao na serikali ya kaunti ili kuafikiana kuhusu matakwa walioyawasilisha.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Ladies and gentlemen, I want to again offer my sympathies to the citizens of Homabay County. We would not want to be in any situation like this in the near future, but for the purpose of posterity, we need to sort out these issues once and for all. And therefore, we want to implore upon the county government of Homabay, please, we are even now asking out of humanity, kindly and urgently address HRH issues in Homabay. And let us have a legal framework on which we can look back to sort out issues as they arise in future.
Until the issues that are most close to our heart, which are promotions, redesignations, and confirmations, are conclusively agreed upon, the doctor strike will continue and it will result in total paralysis of all services provided by doctors in Homabay County, which include specialist services, which include consultancies, and which include surgeries. All of them are going to come to a grinding halt until such a time that we have an agreement with the county government of Homabay. And therefore,
Serikali kwa ushirikiano na kampuni ya Becton Dickinson ya teknolojia ya afya sasa wametangaza ushirikiano kupitia